Mzozo wa vuta ni kuvute wa familia ya Kirima unazidi kuibua cheche za maneno baada ya wanawe Kirima kupuuzilia mbali waraka wa mahakama wa kumruhusu mkewe watatu wa Kirima kuendelea kuishi katika nyumba ya familia hiyo iliyoko Kitisuru kwa madai kwamba baba yao amemtaliki Teresia. Juhudi za majadiliano kuafikia mwafaka kuhusu swala hilo la umiliki wa himaya ya familia hiyo zimegonga mwamba. Hivi leo pande zote mbili zimefika mahakamani kutatua zogo hilo, lakini mahakama ikazipa pande hizo mbili wiki 2 kutatua tofauti zao. Hakimu Fred Ochieng ameshikilia kuwa utamaduni wa Kiafrika hauruhusu wanawe Kirima kumtaliki mama yao wa kambo ila baba yao pekee, na iwapo watafaulu kumshawishi Kirima kumtaliki Wairimu, basi pande zote zitapata mgao wa mali ya Kirima nusu bin nusu. Ingawa wanawe Kirima waliapa kutomruhusu kamwe Teresia Wairimu kuingia kwenye nyumba iliyoko Kitisuru, mahakama itatoa uamuzi kuhusu swala hilo hapo kesho. Johana Chacha, KTN Leo.